Miradi ambayo imetekelezwa kwa kupitia manispaa yetu ya Kinondoni kwetu sisi ni miradi ya kimkakati, ni miradi ya kielelezo, kwa sababu kupitia miradi hii miwili tumeweza kutengeneza ajira, tumetengeneza mapato na tumetengeneza furaha kwa wananchi wetu na utoaji wa huduma. Na kwenye upande wa mapato, kwa stendi ile ya Mwenge peke yake katika kipindi cha mwaka mmoja hivi imeshaweza kuingizia mapato halmashauri yetu manispaa ya Kinondoni shilingi bilioni 1 na milioni 400. Ni mradi mzuri, na kama ambavyo mnaweza kuona katika kipindi cha miaka 6 hadi 7 hivi pesa iliyotumika ya ujenzi hiyo hela itarudi. Na hivyo nitumie nafasi hii kumkaribisha sana mkuu wetu wa mkoa wa Mjini Magharibi pamoja na timu yake, lakini niipongeze sana manispaa yetu ya Kinondoni kwa utekelezaji wa miradi hii, lakini kubwa zaidi kwa ajili ya usimamizi mzuri, na tunaona hiyo miradi itaendelea kutoa mapato, kutengeneza ajira na kuleta burudani hasa kupitia uwanja wetu wa KMC Complex. Lakini tumie nafasi hii nimshukuru sana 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 Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Amekuwa kielelezo na maono yake tunayaona leo hii yameendelea kuimarisha huduma na pamoja na mapato kwenye wilaya yetu hii sisi ya Kinondoni. Miradi hii ni maelekezo na maono yake Mheshimiwa Rais. Yeye ni mwanamichezo wetu namba moja hapa Tanzania. Kwa hiyo kupitia michezo hii manispaa yetu ya Kinondoni imemuunga mkono na kutekeleza maelekezo yake. Kwa hiyo nitumie nafasi hii niwaambie wana Kinondoni wenzangu, tutumie vizuri rasilimali hizi kwenye maeneo ya biashara, tuyatumie vizuri na kwa mujibu wa sheria, na maeneo hayo pia tuzingatie masuala ya kiusalama na masuala ya usafi kwa ujumla, ili miradi hii iweze kuwa endelevu, iendelee kutupatia huduma pamoja na faida nyinginezo mbalimbali.
Kwa niaba ya wenzangu niliofuatana nao kutoka mkoa Mjini Magharibi Unguja, tumekuja hapa kufanya ziara hii, na kwa kweli tumejionea wenyewe namna miradi yenu ya kimkakati mnavyoitengeneza, mnavyoiunda na hatimaye inaleta tija nyingi zaidi.